Hizi ni rekodi za wachezaji 10 ambazo watu wengi hawazifahamu, ambapo namba moja imeelezwa kwamba Neymar alifika top 10 kwenye tuzo za Ballon d'Or akiwa anacheza nje ya Ulaya, yani Santos FC mwaka 2020, mwaka 2011. Namba mbili ni Cristiano Ronaldo mwaka 2016 alishinda mataji mengi kuliko idadi ya mechi alizopoteza, ambapo alishinda mataji manne huku mechi alizopoteza zikiwa ni tatu. Namba tatu, Lionel Messi ndiye mchezaji pekee aliyeshinda tuzo ya Ballon d'Or katika miongo mitatu tofauti. Namba nne ni Antoine Griezmann hawajawahi kushinda kombe la ligi ya nchini Hispania ambayo maarufu ni kama La Liga akiwa katika klabu ya Atletico Madrid. Namba tano ni mwaka 2005 kocha Jose Mourinho akiwa katika klabu ya Chelsea aliweka rekodi ya kuruhusu magoli 15 pekee kwenye ligi ya EPL. Namba sita, Aberdeen FC ndio klabu ya mwisho kuifunga Real Madrid kwenye fainali ya UEFA CL mwaka 1983, ambapo hapo mpaka sasa hakuna timu ambayo ilishawahi kuifunga klabu hiyo ya Real Madrid kwenye fainali hiyo za UEFA Champion League. Namba saba, hakuna kocha yeyote Mwingereza aliyefanikiwa kushinda kombe la ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, yani wote waliangukia pua, tofauti na wageni ambao wanakuja kufundisha kwenye ligi hiyo. Namba nane, Mohamed Salah alishinda tuzo ya goli bora la mwaka. Hii ilikuwa ni mwaka 2018, lakini goli hilo halikushinda tuzo ya goli bora la mwezi yani EPL. Yani alishinda goli bora la mwaka, lakini cha ajabu katika zile tuzo za magoli ambazo zinatolewa kwa magoli bora ya mwezi lenyewe halikuwemo, ila likashinda goli bora la mwaka. Namba tisa, Cristiano Ronaldo hajacheza katika ligi kuu ya nchini Ujerumani, lakini amefunga magoli mengi dhidi ya golikipa Manuel Neuer. Yani hii ni rekodi ya kipekee zaidi. Lakini namba 10, Diego Maradona hajawahi kucheza katika klabu ya Tottenham Hotspur na hizi rekodi hizi zimeweza kuwekwa kwa miaka tofauti tofauti na wachezaji ambao ni wakubwa zaidi kama zilivyoelezwa hapo juu, ambapo wengi walikuwa hawazijui mpaka sasa hawajui ni nini ambacho kinapelekea hizi rekodi zikawa hazijawekwa wazi zaidi, huku rekodi ambayo aliweka